Habari ndugu wadau. Leo nilikuwa napenda kuzungumzia juu ya uhusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Sasa najaribu kuzungumza katika mazingira tofauti tofauti na kulingana na standard au taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa ili kuweza kuregulate mahusiano hayo. Sasa mwalimu, upatikanaji wa mwalimu inategemea. Kuna sehemu unapatikana kama ifuatavyo kwamba unaenda katika mafunzo fulani, unayamaliza mafunzo ya ualimu, then unaenda kufanya mtihani au testi kwa ajili ya leseni ya ualimu. Sasa huwezi ukaajiriwa iwe ni serikalini iwe ni binafsi mpaka uwe na leseni ya kufundisha mbali na mafunzo ya ualimu. Sasa kuna sehemu nyingine hakuna huo utaratibu wa leseni. Ukishakuwa na mafunzo yako ya ualimu basi unaenda kazini. Sasa leseni maana yake kwamba kunakuwa kuna chombo kinachoangalia hizo mambo ya leseni ambayo yanaweza yakakufungia leseni au yakakufutia leseni au ikawa vitu kama hivyo kulingana na makosa mbalimbali au taratibu ambazo zimewekwa za hivyo vitu. Sasa huwezi ukafanya kazi katika sehemu hizo pasipokuwa na leseni. Kwa hiyo sasa kwa mfano mwanafunzi imetafsiriwa kulingana na sehemu mbalimbali. Kuna wengine sehemu mbalimbali au nchi tofauti zimetafsiri mwanafunzi kulingana na mazingira hayo na uhitaji wao na mitazamo yao na jamii zilizotoka. Lakini kwa mfano kwa Marekani mtu yani hawachanganyi mtu mzima na mwanafunzi. Kwa hiyo mtu anamaliza high school akiwa na miaka 16, 17 au mwaka ule wa 18, lakini ukishavuka miaka 18 ina maana huwezi ukajichanganya huku kusoma kuanzia ile elementary au middle school au high school. Kwa hiyo kuanzia huko wanachukua wote kama hao ni wanafunzi, ni under age. Na sasa kama mwalimu ambao unafundisha huko kuna taratibu mbalimbali ambazo zipo sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuregulate. Kwa mfano mwalimu hatakiwi kumpa lifti mwanafunzi kwa mazingira yote yale pale, kwa sababu ni jukumu la mzazi kuhakikisha mwanafunzi anafika shuleni na anatoka shuleni anarudi nyumbani kama alivyoweza kuwasilishwa au kukubaliana na shule husika. Sasa shule inaweza ikawa inatambua kwamba mwanafunzi fulani wa mzazi fulani atafika shuleni kwa kutumia school bus au kwa kutumia gari la mzazi binafsi, yani mzazi atamleta na kuja kumchukua shuleni, ama atakuja yeye mwenyewe kwa mguu, ama atakuja kwa usafiri wake binafsi, baskeli au gari au whatever, nategemea na utaratibu wa shule au standards za shule zinaruhusu vipi. Kwa hiyo mwalimu hutakiwi, wewe kama mwalimu hutakiwi kumpa lift mwanafunzi kama una gari yako binafsi. Kwa hiyo mwanafunzi anapoingia kwenye gari yako inaweza ikaleta tafsiri nyingine au ikajenga mazingira baadaye ya kuwa kama ushahidi wa kimazingira kwamba huyu bwana, hizi tuhuma za sexual harassment au mambo haya ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi au mambo ya kuwa kuabuse wanafunzi. Maana hapa nazungumzia wanafunzi wote, aidha wa kike au wa kiume. Ni kweli kwa sababu tunaona anawapa lift kwenye gari zake, kwenye gari yake sana, wanakuwa na wanafunzi fulani na hivi na hivi, kwa hiyo inawezekana hizi tuhuma zikawa za kweli. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini mbili, mwalimu hutakiwi kuwa na ile one to one, haishauriwi sana kuwa one to one, yani katika zile cell office, maana kuna au private office. Kuna private office na open office. Open office mnakuwa wako wengi, ila private office unakuta iko labda mwalimu mmoja. Sasa mwalimu mmoja anapokuwa na mwanafunzi mmoja kwenye ile private office, inashauriwa mlango uwe wazi, lakini wengine hata kuwa mlango wazi hawashauri sana, wanakuwa na uzito fulani, wanakuwa na uzito juu ya hilo kwamba anything can happen, na inaweza ikaleta mazingira ambayo kuna vitu vilitokea mle ndani wakati nimeenda mle na vitu kama hivyo. Lakini pia sasa hivi kuna mazingira labda mwalimu anakuwa anafundisha wanafunzi kwenye meza, au aidha kwa kumsaidia mwenyewe au wako wawili watatu, au ndo mfumo wa shule hiyo husika unakuwa mko kwenye table anafundisha. Sasa ikitokea kama shule na utaratibu huo, mara nyingi mwalimu huruhusiwi kukaa karibu, yani kiti chako kiwe karibu na kiti cha mwanafunzi, kubanana banana viti, kubananisha viti huwa hairuhusiwi. Inatakiwa uache space kati ya mwalimu na anapoanzia kiti cha mwanafunzi, kiti cha mwanafunzi kinapoanzia. Ama pia Unapokuwa katika mazingira hayo pia hairuhusiwi mwalimu kuwa ku bend down, yani kufundisha kwa kumwegemea mwanafunzi kwa namna yoyote ile, either una sovu au anataka aone au vipi, au haushauriwi au si kufanya hivyo. Standard nyingi zinaweza zikakataa, kwa sababu pia inaweza ikaleta tafsiri nyingine labda ya mambo ya touching, kugusa, battle inaweza ikalaizi, kwa sababu kugusa, nyongeza ya hiyo ni kwamba mambo ya kugusa, mwalimu haruhusiwi kugusana gusana na mwanafunzi, either kwa hugging au kwa kumpiga begani au kwa mikono, yani ile design za namna hiyo huwa mara nyingi hairuhusiwi kwa sababu kutokana na mazingira fulani fulani ambazo ya incidents mbalimbali ambazo zimeshaweza kutokea kati ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo wanajaribu kuweka ile social gap kati ya mwanafunzi na mwalimu ili kuepusha vitu kama hivyo. Lakini mbali na hivyo, hairuhusiwi mwalimu kuwa na namba ya simu, mawasiliano binafsi na mwanafunzi. Kama mwanafunzi ana simu au ana namba ya simu, basi mwalimu huruhusiwi kuwa na mawasiliano naye, kwa kwamba issue yoyote ambayo inatakiwa, labda mwanafunzi anataka kuwasili, kuna taratibu, yani shule zina taratibu za mwanafunzi anawasiliana vipi na mwalimu, na pia kuna taratibu za mzazi anawasiliana vipi na shule juu ya mwanafunzi. Kwa hiyo utaratibu wa mawasiliano upo, lakini utaratibu wa mawasiliano binafsi huo huwa hairuhusiwi. Kwa hiyo si vyema hata wewe kama ni mwalimu ukawa unafanya hivyo, na namba za wanafunzi 10 ngapi, unawasiliana nao nini, vitu kama hivyo inaweza ikarahisi. Lakini pia hairuhusiwi mwalimu kuwa na urafiki na mwanafunzi kwenye social media, labda wewe kwenye Facebook huko na wanafunzi wako wangapi wa darasa hilo hilo, ni mafriend huko, wana comment na kulike na kushare na nini. Hiyo hairuhusiwi pia. Kwa hiyo lazima uangalie kwenye profile zako, nani yuko, nani yuko from where, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kaleta shida nyingine. Lakini pia mwalimu haruhusiwi pia labda kwa mfano taratibu za kuchapa, inaweza kawa labda sehemu hiyo inaruhusu kuchapa au kutokuchapa. Maana kuna wengine tangu nyumbani hawaruhusiwi kuchapwa, kwa hiyo mpaka akija shuleni utaratibu ule wa kutokuchapwa haupo. Lakini kuna wengine nyumbani labda anachapwa, shuleni kuna utaratibu fulani wa kuchapa. Kwa hiyo unaruhusiwi kuchapa tofauti na utaratibu ambao umewekwa. Maana yake kwamba lengo la mwalimu kuchapa sio kudhuru au kuumiza. Lengo la mwalimu kuchapa ni kurekebisha. Sasa kama lengo ni kurekebisha, ukichapa tofauti na utaratibu, mtoto labda akifa, ina maana unaonekana kwamba ulikuwa inaweza ikajenga dhana kwamba ulikuwa una lengo baya, ulikuwa na lengo la kudhuru, ulikuwa na lengo la kurekebisha. Kwa hiyo ile lengo au dhamira kuna wakati mwingine inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo ni vizuri ukafata ukaadhibu kulingana na utaratibu ule. Kama ni adhabu ya viboko, basi ukatumia viboko kulingana na utaratibu husika unaotakiwa wa maeneo husika, au kama ni adhabu zingine labda za physical na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilikuwa najaribu kushare na wewe kupitia namna gani mahusiano ya mwalimu na mwanafunzi yanaweza yakafanyika. Haya mambo yanaweza yakaleta madhara yafuatayo, kwamba unaweza ukafukuzwa kazi, ukasimamishwa kazi, ukafungiwa leseni yako. Inategemea na unafanya kazi sehemu gani, mazingira gani na taasisi gani. Pia inaweza ikapelekea tuhuma mbalimbali, kwa mfano kama nilivyosema awali za mambo ya sexual abuse, harassment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaweza hizi taratibu ambazo zipo nimeweza sehemu mbalimbali zimewekwa ili kuweza kuweka social gap kati ya mwanafunzi na mwalimu, na hususan kuweka mawasiliano ambayo ni proper, kuweza kuondoa ile improper na mahusiano ya kishikaji na kirafiki ambayo hayana tija kwa lengo la shule au lengo la mwanafunzi wakati yuko pale shuleni. Kwa hiyo nitaka kushare na wewe tu kwa video nyingi na kama hizi na za taratibu mbalimbali, nifuatilie kwenye YouTube channel Coach Store au Facebook page Coach Store. Ni mimi Christopher Masami. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa muda wako.